Mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya michezo nchini tangu tulipopata uhuru mwaka 1961. Ndugu wanahabari, tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika kwa sasa Tanzania bara, tumeshuhudia mafanikio mbalimbali katika sekta ya michezo nchini kama ifuatavyo. Kwanza, kwa upande wa sekta ya michezo, Tanzania imefanikiwa kupata jumla ya medali 16 katika michezo mikubwa kabisa duniani ambapo ni ya Olympic 2, Jumuiya ya Madola 7 na michezo ya bara la Afrika 7, na kwamba timu zetu zimeshiriki katika michezo hii mikubwa bila kukosa tangu tupate uhuru wetu. Tuna michezo mingi na tumekuwa na timu nyingi zinashiriki, lakini ambazo zimetuletea ushindi kwa maeneo mbalimbali ndio hizo ambazo tunazitaja. Tanzania imefanikiwa kuwa na wachezaji wakubwa katika nchi mbalimbali tangu uhuru. Kwa sasa ina jumla ya wachezaji 54 wa kulipwa katika nchi mbalimbali, ambapo 28 ni wachezaji wa mpira wa miguu, 16 ni mpira wa kikapu, 4 mpira wa wavu, 2 kabadi, 2 netball, 1 kuogelea na 1 mchezo wa volleyball. Tanzania imeshinda vikombe mbalimbali katika mashindano ya kimataifa tangu kupata uhuru wake, ambako kwa upande wa mpira wa miguu kwa wanawake Tanzania imechukua vikombe 5 katika mashindano mbalimbali kimataifa ikiwa ni pamoja na COSAFA, East Africa, CECAFA. Aidha, kwa upande wa mpira wa miguu kwa wanawake timu zetu zimefuzu kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ambapo Taifa Stars imefuzu mara mbili kushiriki fainali za Kombe la Afrika AFCON 1980 na 2019 na zile fainali za mashindano ya wachezaji wa ndani CHAN mara mbili. Na mnafahamu kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akituunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mnakumbuka hata alivyowapatia vijana wetu wa kike wanaocheza mpira wa miguu viwanja. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kweli, ametutia moyo sana katika wizara hii, lakini amekuwa akitoa support kubwa sana kwenye sekta hii ya michezo, na manake mnaona tunavyofanya vizuri. Lakini pia Taifa Stars tunaendelea kuombea hata katika michezo ambayo inaendelea. We hope so kwamba iko siku na wao watafika fainali kwa dunia pia. Fanikio namba H ni fanikio jingine kubwa ni uanzishaji wa taasisi ya sanaa ya utamaduni Bagamoyo, yani TASUBA, tunaifahamu sote, ambayo ni kituo kilichotukuka Afrika Mashariki, East Africa Center for Excellence, katika mafunzo ya sanaa na utamaduni. Historia ya chuo cha sanaa Bagamoyo ilianzia mnamo mwaka 1962. Ndio maana tunazungumza tangu 61 mpaka sasa, lakini tunashukuru pia taasisi yetu hii ipo na bado inafanya kazi, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanganyika iliundwa Wizara ya Vijana na Utamaduni. Baada ya kuonekana kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na mafunzo rasmi ya mambo ya sanaa, mwaka 1972 serikali ilianzisha chuo cha sanaa Bagamoyo BCA. Mwishoni wa mwaka 2005 uamuzi ulifanywa na iliyokuwa Wizara ya Elimu na Utamaduni kwamba chuo cha sanaa Bagamoyo kibadilishwe kuwa wakala wa serikali chini ya mpango wa mabadiliko ya sekta ya umma. Kutokana na hivyo taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo ilianzishwa Novemba 2007 kwa tangazo namba 220 iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali kwa mujibu wa sheria ya wakala wa serikali namba 30 ya mwaka 1997. Taasisi hii ya TASUBA imefanikiwa kuelimisha wasanii muhimu hapa nchini ambao sio tu wanaendelea na shughuli zao kwa ufanisi bali pia kitaaluma katika eneo lao la sanaa. Mifano hai ya wasanii waliotokana na chuo hiki ni pamoja na Mrisho Mpoto na mwanazuoni Profesa Froin Paul Nyoni. Hawa pia wamepita huku na wengine wengi. Manake ukiona TASUBA wanadahili wanafunzi, lakini pia hata kazi zao tunaziona huku nje wakiwa wanafanya vizuri baada ya kuhitimu masomo yao katika eneo hilo. Pia katika kipindi hiki wizara inajivunia kuanzishwa kwa mifumo ya kielektroniki ya usajili wa wasanii, kutoa vibali na leseni pamoja na kufuatilia kazi za wasanii kwenye vyombo vya habari na mitandao, ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Bodi ya Filamu Tanzania BFT na Taasisi ya Kimiliki Tanzania COSOTA wamekamilisha mifumo ya kielektroniki. Mifumo hii itatoa huduma zifuatazo kutokea popote duniani. Kwanza, maanake tuna one stop center kwa hawa kuhudumia Wasanii wetu. Kazi ambazo watafanya ni hizi zifuatazo. Watasajili wasanii na kazi zao popote walipo katika taifa letu, wakishirikiana pia na maafisa utamaduni katika halmashauri zetu, katika mikoa yetu. Usajili unaendelea. Pia niendelee kutoa wito waendelee na kazi hii, japo tulishawajulisha na wanafahamu kwamba tunatamani kila msanii kwenye taifa letu aweze kusajiliwa, ili wakati tunagawana zile haki basi na wewe awepo kwenye database zetu. Lakini la pili ni kuruhusu maombi na upatikanaji wa vibali vya kuendesha shughuli za sanaa, ambako mnafahamu BASATA wana vibali wanavyovitoa katika shughuli mbalimbali, pia hiyo kazi inaendelea. Namba tatu ni kuomba pia leseni za matumizi ya kazi za sanaa wanawapatia pale ambako watu wetu wanakuwa wameomba, lakini kubainisha kazi za wasanii zinavyotumika katika maeneo mbalimbali ya jamii, lazima wazibainishe pia. Na kwa kuwa wanasajili pia, hata kama kuna conflict of interest inatokea kupitia muunganiko wa vyombo vyetu hivi vitatu wanasolve. Lakini kuruhusu usambazaji wa matangazo na kazi za sanaa kwa matumizi ya jamii. Hizi kazi zinafanywa na taasisi zetu ambazo zimeanzishwa na sisi tunaona pia ni mafanikio. Mifumo hii inarahisisha maisha hasa kwa vijana ambao ni wadau wakuu wa sanaa, burudani na utamaduni, kwa kuwapunguzia kadhia ya kufuata huduma Dar es Salaam na hivyo kupunguza gharama za kujiajiri katika sekta. Kwetu sisi ni fanikio kwa sababu kabla ilikuwa ni usafiri mpaka Dar es Salaam ukasajili nyimbo zako na ukasajili mambo yako ambayo unataka pia tukutambue kama serikali. Lakini kwa sasa kupitia mfumo unasajili popote kwenye halmashauri, na maafisa utamaduni wetu wamekuwa wakirahisisha hili kuwasaidia vijana wetu. Lakini kurasimisha maeneo ya kuonyesha kazi za sanaa nchini, ambapo kwa sasa takriban maeneo 4,000 yamerasimishwa. Taasisi hizi pia zina kazi hizo. Tukishabaini eneo hili linafaa kwa ajili ya vijana wetu wa sanaa, basi tunarasimisha na zinatumika kwa ajili ya kazi zao, kuwawezesha mafanikio wanapokuwa wanaandaa kazi zao za sanaa. Kuimarisha usajili wa kazi za ubunifu zikiwemo za maandishi, filamu na muziki. Zaidi ya wasanii 1668 na kazi 2132 zilishasajiliwa kufikia Disemba 2020. Na kama mnavyofahamu, shughuli hii ni endelevu ku strengthen taasisi zetu hizi na wasanii wetu. Basi hizi taasisi ambazo nimezitaja, COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu, wanashirikiana pamoja kuweza kufanikisha hili. Jambo hili pia limetuletea sasa ongezeko la ajira kupitia sekta ya sanaa nchini, ambako kufikia Novemba 2017 zaidi ya watu milioni 5.5 walikuwa wamejiajiri kwenye sekta zetu hizi za sanaa. Ndugu zangu, niwaletee sisi kama wizara tunafahamu umuhimu wa vazi la taifa, lakini mnafahamu mchakato wa vazi hili la taifa umeanza muda mrefu kidogo. Kuna miaka hivi karibuni tulishafikia hatua fulani, lakini msimamo wa serikali ukawa sasa Watanzania wajitahidi kuji-identify na mavazi yao, waendelee kuvaa yale mavazi yao. Then iko siku sasa chini ya wizara yetu hii tutafikia mwisho na hitimisho, tutatangaza ni lini, kwa sababu pia ni maelekezo ya waziri mkuu kwetu kwa wizara yetu kuhakikisha kwamba jambo hili linafika mwisho. Lakini kwa sasa Watanzania wamepewa fursa ya kuonyesha mavazi yao, wavae kwa wingi, alafu tutaipigia kura, then tutakuja na vazi letu la taifa. Wizara hatuwezi tukaja tuka introduce tu vazi kwamba hili sasa litumike na Watanzania wote. Lazima liende kimchakato kwamba kuna vazi hili limevaliwa sana, vazi hili liko hivi, yatakuja yatajichuja. Yakija kujichuja, basi tukitangaza sasa tunaingia kwenye mchakato, naamini yale maonyesho yote Watanzania watakuwa wameshirikishwa, na mwisho wa siku tutakuja na vazi la taifa. Hatujaliacha, bado liko kwenye mikono yetu, na pia tumekuwa tukielekezwa mara kwa mara na kiongozi mkuu wa shughuli za serikali ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni maelekezo kwa wizara yetu, tunaenda nalo hatua kwa hatua. We hope kwamba iko siku tutafikia hitimisho wa mchakato huu na vazi la taifa litakuwa limepatikana, lakini Watanzania wengi watakuwa wamepata awareness na watakuwa wanalifahamu. Kubwa kwa wizara ni kuongeza awareness, na ninyi vyombo vya habari pia tusaidiane, mikakati tutashare na ninyi, tunafanya awareness kwa kiasi gani na kwa hatua ipi na ipi na ipi, mwisho wa siku tufikie mchakato, lakini liko kwenye meza yetu na tunalifanyia kazi.
Tushirikiane sote kama Watanzania ili vazi hilo litakapopatikana lisilete sintofahamu au kelele na yoyote, basi lio limepatikana kwa haki, na hata kama tutalivaa basi kila moja kwa maumbile yetu ya Watanzania litufae sote. Kwa wasanii wetu pia mnafahamu kumekuwa na hizo limitations, na mmesema kwamba BASATA labda wanachuja, zingine hawachuji, wanaendelea kufanya kazi. Ndio maana mnasikia kelele ni nyingi tunapofungia baadhi ya nyimbo, ni kwa sababu tunatamani uelekeo wa taifa letu usipotee. Hata kama kuna civilization lazima iwe na limitation pia kwa taifa letu. Kwa vitu kama hivi tu nimevitaja, lakini kwa upande wa kukuza utamaduni wetu pia nimeeleza mwelekeo wa kubidhaisha Kiswahili, maana pia iko upande wetu, lakini nafahamu pia ni lugha ambayo ilituunganisha kupata uhuru wa taifa letu, kwamba Watanzania sio kila jambo tunapaswa kuliiga kutoka nje. Kuna ya kuiga na ambayo sio ya kuiga. Lazima utu wetu, Utanzania wetu, utaifa wetu ubaki pale pale. Hata katika mavazi yetu tunapotembea lazima tuweze kujua kwamba ni vazi la wapi, linavaliwa wapi, na tulikemee sisi sote kwa ujumla wetu. Pia hairidhishi kwa upande wa utamaduni. Ni fashion zinakuja, zinatoka nje ya nchi na hivyo tukaadapt kila kitu. Unaweza ukapita hapa mtaani ukaona kwamba huyu mtu mzima amevaa hivi, hata mbele ya watoto wake sijui anapitaje. Kwa hiyo Watanzania hatujafikia hatua ya kujitoa akili kiasi hicho. Lazima tulinde utamaduni wetu, hata kama kuna vitu vinakuja, ndugu zangu mnafahamu. Kuna miiko yetu, kuna don'ts na do's zetu kama taifa. Lazima tuendelee kusimamia. Na huu ndo msimamo wa serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.